Hey, unajua yeye alifikiria nitamdanganya mimi nimuibe pesa ama nipotee na pesa. Nikamwambia mimi siwezi potea na pesa yako. Siwezi potea na pesa yako. Huwa napenda saa zingine kuchukua kenye tulikuwa tunaongea.
Oho.
Najua nakuwa na channel.
Eh.
Nakuanga na channel. Sasa nikitoka hapa ninaendaga ninaweka kama ni hiyo maombi.
Eka, okay. Na kwa nini uchukuangi kwa portrait? Kilala hivi.
Ukilala hivi. Si unajua sasa ni venye saizi hapa pako.
Oho.
Venye saizi hapa pako huwezi. Hakuna mahali pazuri penye utaiweka hivyo. Lakini kuna
'Cause best captures na kuanga zenye unachukua kama nini imelala hivi. Sasa kama imelala hivyo, hata mtu akiiweka kwa screen ina cover the whole screen.
Ina cover the whole screen. Lakini nitatafuta kuna kale ka kuna iko ka kale ka kuna ka kitu unashika nayo.
Oh, ile nini inaitwa what stick.
Hiyo kite hiyo huwa inasaidia. Hiyo lakini kuna hiyo yenye inakuwa kuna kamera ingine nakuwa nayo, hiyo ndio sasa hiyo ndio inatumika. Sasa hapa kitu iliharibu ni network.
Network.
Hapa hakuna network.
Oh, ndio sababu nilipiga saa ingine nikaambiwa mteja.
Tena unastukia imesema tena piga. Sasa hiyo ndio shida iko hapa ya network sana.
Si hiyo sasa hata kuangi kubrowse na kusumbua.
Inanisumbua. Sijawahi enda online kutoka hiyo wakati. Yaani mahubiri ya online nyingine sijawahi rusha huko.
Ukiwa hapa ndani.
Nikiwa kutoka nikuje hapa. Sijawahi. Lakini nilikuwa naomba Mungu nilipe nyumba tu hii mwezi. Nipange tu nihame hapa hivi. Niende nitafute mahali. Lakini kuna kazi nilikuwa nataka nimalizie. Ndio niweze kuhama hapa. Sikuwa nataka nihame hapa, still niko huko sana. Sikuwa nataka nihame hapa nikitoka hiyo kazi. Niende kazi ingine.
Unapanga kuiwacha.
Nilikuwa nataka kuiwacha. Sasa ndio nilikuwa ninakwambia tupange. Kwa kuna mwaliko wa mwezi wa 4. Wa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Tupange siku moja twende huko. Alafu tukiweka maombi kwa kila Sunday, kila Sunday, kila Sunday. Ninajua kwamba Mungu atakata njia. Na Mungu lazima apeane madhabahu huko.
Atapeana.
Lazima apeane madhabahu huko.
Haiwezi kosa.
Sasa ndio nilikuwa naomba Mungu tu atusaidie tusikufe moyo na tuweke hii jambo tuiwekee umaana kabisa. Kwa sababu ninajua kuna kitu huwa ninajua Mungu kunileta kwenye alinileta, hakunileta bila sababu.
Yeah.
Alinileta akiwa na lengo.
Kweli.
Na ndio huwa kitu ya kwanza ninajua saa hizi ndio nilikuwa nafikiria uongozi wote huwa unatokana na Mungu. Na kitu yote yenye utafanya na imani lazima itatimia.
Itatimia.
Lazima itatimia. Sasa ndio nilikuwa najua kwamba Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ndiye alitumana huku. Huku lazima atatoka akiwa ametenda jambo.
Ni kweli.
Ya, lazima atatoka akiwa ametenda jambo. Lazima atatoka akiwa ametenda jambo. Sasa hii maombi tukiiweka hivyo kila Jumapili, kila Jumapili tuiweke bila kukufa moyo.
Bila kufa moyo.
Bila kukufa moyo. Kuna marafiki wenye naendelea kuongea na hao, nitazidi kuwasukuma kabisa mpaka tuache imepata mizizi, imeshika.
Imeshika.
Najua ilikuwa ingeanzanga kitambo sana. Lakini kanyumba nilikuwa naishingi na hapa chini kalikuwa kadogo.
Aha.
Ndio nikahama nikakuja hapa. Sasa nikasema ikiwa kidogo ikiwa kubwa tutakuja tu.
Itakuwa itaanzishwa.
Tutakuja tu.
Yeah, sometimes unaweza ngojea kubwa, kumbe Mungu anataka uanzie hapo mahali padogo.
Mungu anataka uanzie hapo mahali padogo. Hapo ndio mtihani yenye atakupatia ya kwanza.
Atakupatia.
Aone ya
Kama huwezi anza na hiyo ndogo, unataka kubwa.
unataka tu, na unajua huwezi panda mtu ukianza na juu.
Hauwezi.
Lazima uanze chini ndio upande.
Yeah.
Ya, ndio upande, ndio uende sasa juu. So unaanza kwa stages mpaka unakuta umefaulu.
Na unajua wakati unafanya kitu ukianza kwa uchache, ile ndio utukufu wa Mungu unaonekana.
Ya, ndio utukufu wa Mungu unaonekananga.
Ukianza na kubwa utasema sasa hata hiyo ilikuwa tu kubwa kuanzia mwanzo.
Ilikuwa kubwa kuanzia mwanzo.
Lakini kama umeanzia chini, sema hey, Mungu amenitoa mbali.
Mungu amenitoa mbali. Sasa hiyo ndio jambo la maana na la muhimu. Ndio tutajaribu sana tuisukume, tuisukume na tuombe Mungu, kwa sababu walio wake Mungu si anawajua.
Anawajua.
Yeah. Na pia bado wale ambao ni wa hiyo zizi la Mungu si bado wanajua mpaka sauti ya kiongozi wao.
Sauti ya kiongozi wao wanaisikia na wanajua.
Saa wenye wanasikia sauti ya Mungu, hao ni kusema ni wa upande wake. Wenye hawasikii si wanajua basi
Wa upande mwingine huko.
upande wao ni mgani.
Ni kweli.
Sasa sisi wenye tumesikia sauti ya Mungu na akatukomboa, akatupa mpaka vipawa, kwa sababu kupata ukihubiri hiyo ni kipawa.
Ni kipawa.
Yeah, hiyo ni kipawa. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna mahali anakupeleka. Kwa sababu si kuna wengi wenye wameokoka na hata wako na aibu hata ya kusema Bwana asifiwe.
Ai, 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 ai. Hata ukimwambia Bwana asifiwe anaona kama anaona aibu.
Ni kama anaona aibu, anashindwa anaweza sema nini. Na saa hizo tayari yeye kumbe nuru ilikuja, lakini bado yeye ako kwa giza.
Hajatambua ukuu wa hiyo nuru.
Hajatambua.
Hajatambua. Unajua kama umeokoka na unaona aibu ni kama hujajua ni nini umebeba.
Ni kama hujajua ni nini umebeba.
Sababu maandiko yanasema sisi ni mwanga wa dunia hii ambayo imejawa na giza. We are the light of the world. Na anakuja na kuambia a light, a lamp cannot be lit and put under the bed. Huwezi asha taa na uweke chini ya kitanda.
Na uweke chini ya kitanda.
Maanisha ukiiasha utaiweka juu mahali ambapo itoe hiyo mwanga.
Yeah. Lazima mahali ambapo itatoa mwanga.
So kama umeokoka na wewe ni mwanga wa dunia, lazima huu mwanga wako uangaze kwa dunia hii.
Uangaze. Yeah, yeah.
Mahali popote kuna giza ikifika, lazima utambulike kwamba mwanga umeingia hapa.
Lazima utambulike. Yes, yes.
Uwepo wa Mungu uko hapa.
Uko hapa.
Mtumishi wa Mungu ako hapa.
Ako hapa. Yeah.
Na kama unafika penye kuna giza na giza haliwezi tambua kuna mwanga, hiyo mwanga haiwezi onekana kwa giza, inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Then hata hiyo kitu yenye umebeba ni tofauti na ile neno ya Mungu.
Ni tofauti. Yeah, yeah. Tofauti na neno la Mungu.
Umejifanya kuwa mlokole, lakini sasa huu ulokole uko kwako.
Hauko kwako.
Kwa sababu kama uko kwako, mahali popote penye neno liliingia, utofauti ulionekana.
Utofauti ulionekana. Yes.
Mitume walipotembea mahali popote walifika, wengi walipata wokovu.
Wengi walipata wokovu.
So hakuna vile mtu ambaye ameokoka anaweza tembea kwa uoga, anaweza tembea kwa giza, anaweza tembea kwa kujificha.
Yes. Kwa giza. Hakuna.
In fact, maandiko yamerudia mara si moja kusema be strong and courageous.
Be strong. Yes.
Ukaanzia tu kule mwanzo, Joshua chapter 1 verse 6, be strong and courageous my servant.
Yes.
Ukikuja tu be strong and courageous, yaani hilo neno tu kwa Biblia karibu utaipata many times.
Utaipata. Yeah, yeah.
Be strong and courageous.
Yeah.
Be strong and courageous.
Yes.
Kumbe kama tumeokoka lazima tuwe strong and courageous.
Yeah, yeah. Yes.
Mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye ako courageous, haogopi chochote,
Haogopi chochote.
kwa sababu yeye aliye ndani mwake ni mkuu kuliko yote ambayo imemzingira.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ako strong,
Ako strong.
ako courageous.
Yes.
Anaweza simama mbele ya watu na waambie, nao wafalme ambao mko hapa wa dunia, nimekuja hapa kwa neno la mfalme mkuu aishie.
Yes.
Hebu tutulie tusikie neno. Na peane neno.
Anapeana neno.
Na waambie Yesu Kristo yu hai, anaishi, anaokoa.
Yes. Anaishi. Yes.
Yeye anainua walio chini.
Yes.
Yeye ni mwamba juu ya miamba yote.
Juu ya miamba yote.
Yeye tu ndiye aliyefufuka kutoka wafu, mwingine hajafufuka.
Yes. Hakujapatikana mwingine.
Ni yeye tu ndiye ukomboa nafsi ambazo zimepotea.
Yes.
Anawaambia because of that courage. But if you walk in fear, unatembea kwa kuogopa, then ule ukuu wa Ukristo, ule ukuu wa Bwana uko ndani mwako.
Hauko ndani mwako.
Unatembea kwa kuogopa inamaanisha haujapokea.
Yeah.
Ni kitu tu unadhania, lakini haujapokea.
Haujapokea.
Kama umepokea, penye neno limeingia bwana, linabadilisha.
Linabadilisha. Yeah.
Penye limeingia hivi, ay, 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 ay.
Linabadilisha.
Hey, lilipoingia kwa maisha ya Saulo, na hata jina lake lilibadilika.
Yeah. Kabadilika.
Sema sasa yeye ni Paulo.
Yeah.
Na kuanzia siku hiyo akamtumikia Bwana, akatembea na Bwana, akavumilia mapito
Yes. Tembea na Bwana. Yes.
na akafanya kazi kubwa.
Yes.
Ameandika vitabu zaidi ya mtu yeyote ndani ya Biblia. Alileta nafsi mingi sana kwa Kristo.
Mimi siendi na miguu, wewe tembea salama.
So kama umeokoka, lazima kazi ya Bwana ionekane maishani mwako.
Mimi nangojea taxi.
Yes.
You see, ukisoma Matthew 28 unasikia akituma mitume wake, akituma wanafunzi wake, akamwambia enendeni muwafanye wengi, muwahubirie habari njema na muwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na muwalete kwa Kristo.
28. Enendeni. Yes. Yes.
Anatuma, anamaanisha kama uko na hili neno lazima uende nje na ulipeane.
Yes.
Lazima ulinene kwa taifa, kwa mataifa. Lazima uelezee ulimwengu ambao umekuwa giza kwamba tayari kunalo neno, kunao mwanga, kuna njia ya utakatifu,
Yes.
kunaye Mwokozi, mkombozi wetu. Kwa sababu kuna watu hapa nje wameangamia, jinsi maandiko yanasema, watu wangu wamepotea kwa sababu ya kukosa kujua. Wengi wamepotea hapa nje kwa sababu hawajalisikia neno.
Yeah.
Na ikiwa watapata nafasi kidogo tu ya kusikia neno, utapata wamemkimbilia Bwana.
Yes. Wamemkimbilia Bwana.
Sometimes utanena neno la Bwana mahali na ukimaliza usikie mtu anakuambia na hili neno sijalisikia. Sijalisikia.
Sijalisikia.
Nahitaji kulijua zaidi. Ndiyo hiyo umeambiwa watu wangu wameangamia ni kwa sababu ya kukosa ufahamu, kwa sababu ya kukosa kujua.
Yeah.
Kwa sababu hapa nje kuna gospel ambayo inaendelea ambayo sio the true gospel of Christ.
Yes. Yes.
Some people are out here to lead people astray, kuwapoteza watu wa Mungu.
Yes.
Jinsi maandiko yamesema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo ambao wataelekeza watu wa Mungu kando na neno la Mungu.
Yeah. Yes. Yeah.
So hiyo injili iko hapa nje. Injili ambayo haielekezi watu kwa ufalme wa mbinguni.
Haielekezi watu. Yes.
Injili ambayo haifundishi watu utakatifu wa mbinguni.
Yeah.
Injili ambayo haikemei dhambi.
Haikemei dhambi.
Injili ya kuburudisha.
Ya kuburudisha. Ya miujiza.
Miujiza.
Pesa ya kuweka hapa.
Injili ya kutumbuiza
Si mimi nimeweka pesa hapa
Ya kutumbuiza.
iko hapa nje.
natafuta kwa nyumba. Nilirusha.
Watu wanataka tu wacheze makofi ya chini, makofi ya juu, zunguka zunguka.
Nilipiga nduru Limuru.
But now is the word in the heart.
Na ilikuwa 7,500. Nilikuwa nimetengeneza.
It's not wrong kumwimbia Bwana, kumtukuza Bwana, kumchezea Bwana, sio mbaya.
Yes. Si mbaya.
Lakini after that, what gospel? Is it the gospel of righteousness?
Yeah.
Because Without righteousness nobody shall see the Lord.
Mhm. Yes.
In fact, Hebrew ameandika, kwa Hebrew imeandikwa kwamba seek peace with all men and be holy, for without holiness nobody will see the Lord.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe hata watu tunaishi nao lazima tuwe in peace with them.
Mhm. Yes.
Peace.
Peace. Yes.
Seek peace where there's no peace.
Mhm.
Meaning, leo hii nitakukanyaga na nikukosee, but still come and seek peace.
Mhm. Mm. Mhm.
Come and tell me, brother,
Mhm.
tulitofautiana ama tumetofautiana, lakini nakuomba unisamehe.
Eh. Eh. Nakuomba unisamehe.
Does not matter sasa kama ni mimi nilikosea ama ni wewe ulinikosea.
Eh. Eh.
Seek peace, nakuomba unisamehe.
Mhm. Mhm.
Nimekuja unisamehe.
Yes.
Yale ambayo nimefanya, nilifanya kwa kutojua, nisamehe.
Mm. Nisamehe.
And after seeking peace, be holy.
Mhm. Yes.
How is your heart?
Mhm.
You see, Jeremiah says, the heart of a man is deceitful.
Mm. Mhm.
Moyo wa binadamu ni mdanganyifu.
Ni mdanganyifu.
Na ndiposa watu wengi wanasema wameokoka, lakini ukiangalia maisha yao utapata ni kama kwamba huo wokovu hauko ndani.
Eh. Eh. Mhm. Eh. Hauko ndani mwao.
Moyo unakudanganya aje? Unakudanganya umeokoka na matendo yako sio ya wokovu.
Eh.
Unakudanganya umeokoka na huo wokovu hauko ndani mwako.
Hauko ndani mwako.
Matamshi yako, vile umeishi na majirani wako, vile unatembea,
Eh. Mm. Mm.
haionyeshi utakatifu.
Yes.
Kwa sababu anasema na tutawajua kwa matendo yao.
Yes. Utawajua kwa matendo yao.
So kumbe wokovu sio kuita tu nimeokoka, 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 no.
Mm. Eh. Eh.
Matunda yako ni magani?
Matunda yako ni magani?
Sema siku moja alikuwa anatembea na wanafunzi wake na akafika kwa mti fulani akautazama hivi, akawa na kwamba anataka aone hata tunda moja alitoe alikule, akapata huo mti hauna hata tunda, akaulaani.
Mhm. Eh. Akaulaani. Mm.
Kumbe bila matunda umelaaniwa.
Mm. Umelaaniwa.
Eh?
Mm.
Lazima tuzae matunda, lazima matunda yetu yaonekane.
Yes. Yeah. Lazima yaonekane.
Na utakapoanza kutoa matunda, eh?
Eh. Mhm.
Utakapoanza kutoa matunda,
Mhm.
then jua kwamba mawe mengi yatakupiga,
Eh. Yatakupiga.
kwa sababu watu watakuwa wanaona matunda.
Yes. Watu watakuwa
Hautaenda hapa kwa mti mcypress unaanza kulenga mawe juu, mawe juu, unataka kutoa nini juu yake?
eh. Yes. Mm. Eh.
But ukipata mwembe hapo umeiva vizuri, utarusha ianguke ukule.
Eh. Eh.
Na mawe yatakapokupiga yatakuwa ya kukujenga, yatakuwa stepping over stairs ya kukuinua.
Mhm. Eh. Mhm. Yes.
Kwa sababu utakapokuwa unapita hayo majaribu, unasongeshwa, unainuliwa, unasonga karibu na Mungu.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Mhm.
You will always be seeking God. Lord, help me to come through this, to overpass this, to overcome this.
Yes. Yes.
So hiyo itakuwa inakusaidia kusonga mbele na kusonga mbele na kupiga hatua.
Ndio, ndio.
So we cannot fear.
Mhm.
Hatuwezi ogopa.
Hatuwezi ogopa.
Hatuwezi ishi kwa kujidunisha.
Yeah, yeah.
Yeye aliye ndani yetu ni mkubwa, ana nguvu, ana mamlaka.
Yeah. Yeah. Yes.
Kama alishinda kifo, nini itamshinda?
Hakuna.
Simba wa kabila la Yuda.
Mhm.
Ayayayayay. Mungu mkuu, yeye ni wa maana, yeye ni wa dhamana, yeye ni wa dhamana.
Yes. Yeye ni wa dhamana. Yes.
So tujipe moyo, tujitie moyo,
Yes. Yes.
tuwe wajasiri,
Yes.
tumtegemee Bwana.
Tumtegemee Bwana.
Jana nilikuwa nakwambia hatuwezi tegemea hata binadamu, hatuwezi tegemea hata kazi yetu, hatuwezi tegemea hata wazazi wetu.
Yes. Hatuwezi. Ndio.
Ndugu yako haijalishi ako na kazi aina gani, hauwezi mtegemea,
Hauwezi mtegemea.
bali tunaye tu mmoja ambaye ni msaidizi wetu, mkombozi wetu,
Eh. Yes. Yes.
Mungu wetu, ambaye ni wokovu wetu.
Mungu wetu ni wokovu wetu.
Yeye ukimtegemea, hautabakia sawia.
Hautabakia kama kawaida.
Ndiposa hata kwa huu mpango ambao uko mbele yetu, tunamhitaji Mungu.
Yes.
Tunahitaji yeye atusaidie. Tunahitaji yeye aanze na sisi.
Yes.
Tunahitaji yeye achukue usukani.
Yeah.
Kwa sasa tunaianzisha kama fellowship.
Yes.
We will be fellowshipping together.
Yes.
We will be sharing together.
Amen.
We will be doing things together as we wait upon the Lord.
Yes. Yes.
Kabla nikuja hapa nilikuwa nasoma kitabu cha Acts chapter 2 as from verse 42 to 47.
Act.
And wakati nilikuwa nasoma hiyo kitabu, sijui tunaweza isoma pamoja.
Tunaweza isoma.
Tunaweza isoma pamoja so that we see the powerful words there. Acts chapter 2 verse 42. 42. Yes. Nasema the fellowship of believers. Anaenda akasema 42, they devoted themselves to the apostles' teaching, to fellowship,
Yes.
to the breaking of bread and prayer.
Yes.
Hao ni mitume wa Mungu.
Yes.
They did what? They devoted themselves to the apostles' teaching. You hear about the apostles' teaching, then that is the message that the Lord gave to his apostles, to his disciples. In Matthew 28 verse 20, anawaambia, and teach them to obey everything I have commanded you.
Yes. Yes.
Teach them to obey everything that I have commanded you.
Teach them. Yes. Yes.
And surely I am with you always to the very end of ages.
Yes. Amen.
So, anapotuambia pale kwa Acts kwamba they devoted themselves to the apostles' teaching, this is the command ambayo Mungu alikuwa amesema, amewapatia kusema to obey.
Yes.
Kumbe the apostles' teaching is the obedience to the word.
Yes. Yes.
So as we teach, we should teach the people of the Lord to obey the word, to follow the word, to live the word.
Yes. Yes. Yes.
See, you obey the word, you follow the word, then you live the word. When you are living the word, then the acts of the Lord are in you. The fruits now will be seen.
Yes.
Sababu wakati amesema do not cheat, you will not be cheating. Do not covet, you will not be coveting. Do not steal, you will never take somebody's property.
Yes.
You are living the word.
Yes.
Nasema everyone was filled with awe at many wonders and signs performed by the apostles. That when they came together and lived the word and devoted their lives to the Lord, then the Lord himself brought wonders and signs among them.
Yes.
You see, as you serve the Lord, many things, you will meet many things. Some people will come before you sick.
Yes.
But what does the word say? You will put your hands on them and they will be healed.
Yes.
Those are the wonders of the Lord.
Yes.
Because how does somebody get healed without injection, without medication? That's a wonder.
Yes.
But happens only to a righteous person, putting a hand to a sick person.
Yes. Yes.
Sema, all believers gathered together and had everything in common.
Yes.
All believers were gathered together and they had everything in common. Ungewaangalia, maisha yao yalikuwa ya kufanana. Maisha yao ilikuwa
Yes.
ambayo hauwezi tofautisha. Ndio ile unaona Peter wakati anamkana Yesu, mtu anamwambia hata vile unaongea ukimkana, Inaonyesha tu wewe ni mmoja wao.
Eh.
Hapana, mimi si, anaanza kutembea. Hata vile unatembea inaonyesha tu wewe ni mmoja wao.
Mm. Yeah.
Believers have something in common. They have something in common. Ule uungu, ule uwepo wa Mungu, ule mfano wa Mungu umedumu ndani mwao.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ukiwaangalia hiyo ambayo inaitwa, you see, we are Christian, which is we are Christ like.
Mm. Yes. Yes.
Christ like. Huo Ukristo uko ndani wako. The acts of Christianity, the acts of Christ are in them.
Yes.
So they must be seen.
Mm-hmm.
These people, the early church says they sold their properties and possessions to give to one another,
Uh-huh.
to one and to anyone who had needs.
Yes. Yes.
Kumbe, in this ministry of Christianity, in this ministry of the service to the Lord, you should always remember the needy.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
It's a very big ministry.
Yes.
Remembrance to the needy, visiting the needy, looking after the needy.
Yes. Yes. Yes.
A very big ministry ambayo kama Mkristo lazima ujue jinsi ya kufanya.
Yes.
Usiwe tu mtu. Unajua leo hii kuna Wakristo ambao wao ni maisha yao ni me, me, mine, it's mine, it, me.
Yeah.
Kila kitu ikuwe tu yake.
Eh.
Hiyo ni yangu.
Mm.
Oh, yangu. No, lazima uwe Mkristo ambaye anaweza pitisha mkono.
Eh. Yes.
Unaweza patia mwingine.
Mm.
46 anasema every day they continued to meet together in their temples.
Uh-huh. Mm-hmm.
They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere heart.
Yes. Uh-huh.
These people, they devoted together
Uh-huh. Uh-huh.
in meeting in their temples.
Yes.
They continued to meet in their temples.
Yes.
They went to worship their God in their temples. Ukisoma Acts chapter 3 verse 1, when Peter,
Uh-huh.
it is Peter and John, when they were going to the temple at their time of prayer
Mm-hmm. Uh-huh.
at 3 in the afternoon, they met a beggar there.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
So it means these people had that time that they always met in the temple of the Lord. So as a Christian, we should devote ourselves to the meeting in the temples
Yes.
to worship our God.
Yes.
Anasema they broke bread together at their homes, meaning they had home fellowships.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
They had house-to-house fellowships.
Yes.
They ate together.
Yes.
I have discovered something, that there is power in fellowshipping together in food.
Yes. Yes.
This message, this nini, has two words, two meanings.
Mm-hmm.
When you hear they ate together bread, number one, they ate together the Holy Communion of the Lord.
Yes. Mm-hmm.
Two, they broke breads together.
Mm-hmm.
You remember when Jesus Christ fed the 5,000?
Uh-huh.
You remember Paul somewhere ameandika akisema, before they sailed to the other end of the sea, they had to break the bread together and eat together.
Eh. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Meaning walikula ili wapate nguvu ya kuendelea na kazi.
Mm-hmm.
That is all about Christianity.
Uh-huh.
Anasema praising God and enjoying the favor of all people.
Uh-huh.
Kumbe, as you do this, the favor of the Lord will be among you.
Yes.
And as the favor of the Lord came, they enjoyed, meaning they celebrated.
Yes. Yes.
Pastor John has been lifted to this level.
Yes.
We celebrate together. We thank the Lord together. We enjoy that.
Amen. Yes.
Say, they enjoyed.
Yes.
Different na kile ambacho tunaona kwa maisha ya leo hii kwamba mtu anaweza kuwa grieved when another one is raised to another level.
Mm. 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 Yeah. Uh-huh.
Huyo naye huyu atafanya nini? Huyo namjua, hata ameokoka nyuma yangu tu, hata ni mimi nilimhubiria.
Atafanya nini? Eh. Uh-huh.
I tell you today you can pass the message of the Lord to somebody.
Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Unaweza mhubiria mtu na okoke, na then that person grows to another level hata kuliko unasikia leo hii, unasikia ameinuliwa, yeye ni askofu, wewe bado uko tu hapa ni mchungaji,
Eh. Yes. Yes. Ameinuliwa. Yes. Bado we bado utembei. Hata hautoki mahali.
bado uko pale pale. It's not bad. Celebrate that.
Yes. Yes.
Bana, huyo si mimi nilimhubiria hata yes, wewe ndio ulimhubiria, but the favor of the Lord, he gives favor to whom he wants to.
Eh. Mm. Eh. Mm. Yes.
He gives mercy to whom he wants to.
Yes.
Sema, and the Lord added their numbers daily those who were being saved.
Mm-hmm.
As they did that, then the Lord added to their numbers.
Yes.
If you serve the Lord in faithfulness, sincere heart, without hidden agenda, the Lord will always add to your numbers.
Mm-hmm. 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 Amen.
The Lord will always grow that union.
Yes.
The Lord will always make sure that you are growing
Yes.
if you do it in sincere heart, in truth,
Amen. Yes.
depending on the Lord, bila kuonyesha kwamba ni nguvu zako, kumtegemea Mungu atende, ataleta watu, ataongeza idadi, atapanua mipaka, atafanya makuu,
Yes. Mm. Eh. Yes. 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 Tafanya makubwa.
maana ana uwezo.
Ana uwezo kweli.
So as we begin this, we want to trust and depend upon the Lord,
Yes. Mm-hmm. Yes.
that one day we will stand and say, we started it in a small number, but now the Lord has expanded it.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes.
Because si ni yeye amesema kwamba where two
Yes. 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 Or three.
or three will meet together in my name, I will be with them.
Yes. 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 Amen.
Today we are two, and we are calling the presence of the Lord among us, that he may start with us, that he may, number one, teach us his word.
Yes. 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 Yes.
Start by teaching us his way, his will, his desires.
Yes. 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 Yes.
And as he do that, he may feed us with the holy word, that as we meet other people and give them that word and teach them that word, they may desire to follow him.
Yes. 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 Mm. Yes. Yes. Yes.
They may accept the Lord. They may receive salvation
Yes. Yes.
and be added to our numbers, so that we may walk together, serve the Lord together, expand this territory, so that the Church of Christ may grow,
Yes. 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 Yeah. Amen.
so that in this land we may have the temple of the Lord, the altar of the Lord, where the holy word can be taught.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
You see,
Yes.
the word of the Lord, now when it comes to the word of the Lord, hiyo nayo haina mpaka, haina kwamba lazima hii ikuwe ni church inaitwa aje.
Yes. Haina mipaka. Mm.
We want a place where the true word of the Lord is being taught, where people of the Lord are being directed to holiness and righteousness, to the kingdom of the Lord.
Yes. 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 Yes.
When John came, he came preaching, repent and be holy, for the kingdom of the Lord is coming.
Yes. Yes.
That was the message of John the Baptist.
Mm-hmm.
And when Christ Jesus came, he came preaching, repent and be holy, for the kingdom of the Lord is coming.
Yes. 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 Amen.
The kingdom of the Lord is at hand.
Yes.
Today, if we preach, we have to tell them, repent and be holy.
Mm-hmm. Yes. Amen.
The kingdom of the Lord is coming.
Yes.
The Messiah is coming.
Yes.
He is coming to take the holy church. He is coming to take his chosen one, the chosen one of the Lord.
Amen. Amen.
He is coming at his appointed time. The Bible says nobody knows the day nor the time.
Yes.
But he is coming. When you read Thessalonian, First Thessalonians chapter 4 verse 10 to 13, there it says, do not be troubled. Let us read it. Let us read, not to quote and quote something wrong. It's wrong to quote something wrong. First Thessalonians chapter 4 verse 13. Say, brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Yes.
Those who have fallen asleep in him. Not all that have fallen asleep.
Yes.
And he says, according to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep.
Yes.
Hatutawatangulia. Wale ambao wamelala mavumbini watainuka kwanza, watainuliwa kwanza hiyo siku ya kiyama. Asema, for the Lord himself will come from heaven with a loud command, with the voice of an archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
Yes.
After that, we who are alive, who are still alive and are left, will be caught up with them in the cloud to meet the Lord in air.
Yes. Yes.
And so we will be with him. We will be with the Lord forever.
Forever.
Therefore, encourage one another with these words.
Yes.
There is a day of the Lord when the Lord will come to take his own, his chosen one, his believers, those who have decided in their life that the Lord is my Savior.
Yes. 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 Yes.
Those who call upon the name of the Lord.
Yes.
Because the Bible says, call upon the name of the Lord and you shall be saved.
Yes. Amen.
Those who call upon the name of the Lord, one day the Messiah will come.
Yes. Amen.
And when he comes, he says, those who slept and had faith in Christ will rise first.
Yes. Yes.
And we who are left, who are saved, we will catch up with them in the cloud.
Yes. Yes. Yes.
Our body, this body we have today, itatolewa. We will be given a glorious body.
Itatolewa. Yes. Yes.
And we will enter the kingdom of the Lord.
Yes. Amen.
The glorious body, you see, because in our lives we have the Spirit of the Lord. A spirit has no body. It has to live in a body.
Yes.
That's why imewekwa kwa hii mili yetu ili ipate nyumba ya kuishi. Na tunapopokea Bwana, huu mwili wa juu hauokoki, ni ile roho ya Bwana ambayo inaokoka. Lakini hatustahili kuiharibu huu mwili kwamba uokoke. Tunapouharibu hata roho ya Bwana inatoweka. Anasema in 1 Corinthians chapter 3 verse 16, don't you know that your bodies are the holy temples of the Lord and the Spirit of the Lord lives in you?
Yes. Yes.
Hapo mbele anakuambia anybody who destroys the temple of the Lord. See, your body is the temple of the Lord.
Yes.
Anakuambia anybody who destroys the temple of the Lord, the Lord himself will destroy him.
Yes. Yes.
So we have to, tuna jukumu la kutunza huu mwili kwa sababu ni hekalu la Roho wa Bwana.
Yes.
Tuna jukumu la kuhakikisha hatunajisi huu mwili.
Yes.
That's why we cannot now walk in immorality.
Yes.
That's why we cannot use abusive languages. That's why we cannot sin.
Yes.
Because we do not want to destroy the temple where the Holy Spirit lives.
Yes. Yes.
We have to keep the temple holy so that the Holy Spirit of the Lord can be there.
Yes. Yes.
And if he will be there, atatusaidia kutembea na Bwana, kumpenda Bwana, kumtumikia Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Na atakapotusaidia hivyo, tutaona ukuu wa Bwana.
Yes.
Because where the Spirit of the Lord is, the fruits of the Lord are there.
Yes.
The fruits of the Holy Spirit are there.
Amen.
The blessings of the Lord are there.
Amen.
So tunalo jukumu, ndugu yangu, kwanza kabisa la kumupenda Bwana.
Yes.
Kwanza kabisa la kuchagua utakatifu,
Yes.
la kuchagua kujitenga na uovu,
Yes.
so that sin may not be found in us. I know there is a place where it's written that no man is righteous.
Yes.
But by the blood of Christ, by the cross of the Lord, we are saved. So when they wrote that scripture, alimaanisha kwamba before you accept Christ as your Lord, you are not righteous. Because all men are born to sin because of our forefather, Adam and Eve. But when you call upon the name of the Lord, you are saved.
Yes.
And when you receive salvation, you have to live in a holy life, believing in God, trusting in Lord, walking in righteousness,
Yes. Yes.
so that we may see the fruits of the Lord.
Yes.
Mengine yote Mungu atatenda, lakini ni kwanza tutafute utakatifu wake, ni kwanza tutafute kumpendeza yeye, sio kupendeza binadamu, sio kupendeza yeyote yule, kupendeza Mungu.
Atatenda. Yes. Yes. Yes.
Hata mimi nikikuja na nikuja na njia ingine tofauti, that's now the works of the devil.
Yes.
Say, lazima utakatifu, righteousness first, then the rest will come.
Yes.
So that's why we are here today, that we may seek the Lord and ask Him to go with us, that we may ask the Lord to help us.
Yes. Yes. Yes.
We are still young men.
Yes. Yes.
There are big people outside there.
Mm-hmm.
The Lord could have used them.
Yes.
But He has chosen you as John.
Yes. Yes.
Kuna watu huko nje wakubwa wako na majina.
Ndio.
Kuna watu huko wakubwa sana wako na pesa. Lakini Mungu hajachagua hao.
Mm.
Amekuja na akakuchagua wewe.
Eh.
Jinsi alivyoenda na kumchagua Daudi, ambayo mandugu zake walikuwepo, ambao walikuwa wanajua vita, walikuwa wamesomea vita, walikuwa wana vita,
Eh. Eh. Eh.
lakini anaenda na mtoa Daudi kwenye alikuwa anachunga kondoo na kumuinua. Wakati Mungu anainua, haangalii sasa ufalme na ukubwa na nini, anaangalia moyo.
Eh. Uh-huh. Yes. Yes.
A heart that is sincere, a heart that is loving the Lord, a heart that is ready to serve the Lord.
Yes.
That is the heart that the Lord looks at. Haangalii utajiri wa dunia hii, haangalii vile macho ya binadamu yanaangalia.
Yeah. Yes. Yes.
Yeye mtazamo wake ni tofauti.
Mm.
Ndiposa anaweza kuleta John from somewhere na alete mwingine from somewhere na wakutanishe na waambie sasa, this is what I want to do.
Eh. Eh. Yes. Yes. Yes.
This is what I want you to do.
Yes.
Even today we believe that the Lord made us to meet with a purpose that something may happen, and we are going to pray the Lord until He does something,
Yes. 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 Yes.
until He saves one soul from outside there and bring it, until He shows somebody a way of holiness,
Yes. Yes. Yes.
and it will be well.
Yes.
You see, there is a crown for those who brings many to Christ.
Mm-hmm.
Maandiko yanasema kuna taji kwao wale ambao wameleta wengi kwa Kristo.
Eh. Yes.
Unapotenda kazi na kuwaleta wengi kwa Kristo, kuna taji ambalo utavalishwa.
Yeah. Yes.
Na ukisoma Biblia vizuri unagundua kwamba Bwana Yesu, Bwana Mungu mwenyewe kule juu mbinguni katika ufalme wake kuna wazee 24 na malaika ambao wako pale na wanamwabudu kila wakati.
Mm. Eh. Yeah.
Unaambiwa wanapomwabudu wanatoa taji zao wakimwabudu.
Uh-huh. Eh. Yes.
Meaning if you go to heaven and you have no taji, hauna taji, you may lack a way in which to worship the Lord.
Mm. Yes.
Lazima uwe na taji.
Yeah.
Wanatumia zile taji zao kuzivua na kumwabudu Bwana.
Eh. Eh.
Wanazivua na wanamwabudu Mungu.
Yes.
Imeandikwa kwa Isaya mlango wa 6.
Mm. Eh.
So tutende kazi ya Bwana tuzipate hizi taji, ziko za aina mbalimbali, ili tutakapokutana na Bwana wetu tuweze kumwabudu tukitumia hizi taji zake ambazo atakuwa ametuvisha.
Yeah. Eh. Eh. Mm. Mm.
But I thank the Lord for this humble beginning, that as we start to fellowship together, we just want to ask Him to expand our territories.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Just want to ask Him to do wonders and signs among us.
Yes.
Just want us to ask Him to cover us with the blood of Jesus, that no weapon set against us may prosper, that no evil words that will be spoken against us may prosper.
Yes. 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 Yes.
Atufunike tu kwa damu ya Yesu,
Mm.
atuongoze, atuelekeze, atusaidie katika mahitaji yetu.
Atuelekeze. Yes.
Mapito yanapokuja atusaidie hata kuyapita,
Mm. Eh,
na tutie nguvu
atutie nguvu.
ili yote yaende salama.
Eh,
Kwa hivyo
basi sasa kitu ambacho ni cha muhimu, tutaenda tuombe. Tuombe Mungu atupatie kibali ya kukubalika kwa nchi ya ugenini.
Yes.
Na pia bado tuombee kuwe na mazao.
Yes.
Na tuombee familia zetu mahali ziko.
Yes.
Hii jambo Mungu awatumie mpaka hao pia. Siku watasikia iwabadilisha na hata hao waweze kuwa watakuwa watachangia hata hao kuinua neno la Mungu wakiwa kama backup yetu.
Yes.
Na pia bado tuombe kwa sababu ya changamoto ambazo tunaweza kutana nazo, sije zikatufanya tukazimia.
Kweli.
Yaani tukianza tuanze na Mungu, sauti yenye tutatoa Mungu akiichukua kama kiapo chetu, kama jinsi ambavyo tulisema ya kwamba Mungu tutakufuata daima, tutakutumikia, ionekane wazi imetimia na kweli ni ukweli tunaongea.
Aha.
Ya, hayo ndiyo mambo ambayo tunafaa tuombe, ati ya kwamba tusiwe tunaangalia watu wengine, sisi wenyewe tunajiangalia sisi ambao Mungu ametuita. Mungu atupatie sisi wenyewe kusimama, yaani tukionekana tunaonekana, unaona venye unaweza ona kikingi pia. Ya, yaani wewe ukionekana unaonekana ukiwa kikingi ya Central mzima ama Kenya mzima. Usijione ya kwamba ukijihesabu ukiwa na uchache ama ujione ukiwa peke yako. Tuombe Mungu tukijua ya kwamba sisi kesho tutakuwa kanisa kubwa sana. Ya, hiyo ndio maombi yenye tutaweka mbele. Mungu aweze kupeana hiyo kibali.
Kweli kabisa.
Yes, yes.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio mambo ambayo tutaiangalia kwenye maombi. Mungu aweze kupeana kibali kwa ugenini. Ya, na tumiliki kuwe kwetu kupitia neno la Mungu.
Kwa kweli.
Mioyo mingi iweze kubadilika kupitia sisi, kwa sababu sisi Mungu ametuweka tu kama ngazi.
Yeah.
Ya, mtu mwingine tu akanyange na maisha yake ibadilike.
Na ibadilike.
Yes.
Ni kweli.
Kwa hivyo hayo ndiyo majukumu ambayo tutakuwa nayo kwenye maombi kwa muda ambao tuko nao mfupi, na ninajua ya kwamba lazima Mungu atajidhihirisha kwa sababu yeye si mwanadamu.
Yes. Ni
Yeah, yeye si mwanadamu ya kamwe. Yeye tu ukikuwa tu mwaminifu na uombe kwa haki na kweli, lazima ataonekana.
Tena. Ni kweli.
Yeah, mwanzo wetu ni mdogo, lakini mwisho wetu utakuwa na upana.
Asante.
Yes. Yes.
Yeah.
Kwa hivyo tutaenda kwenye maombi moja kwa moja. Tuchukue mpangilio wa maombi. Unaweza tangulia uombe kitu ya kwanza, kukubalika kwenye huduma, kwenye ugenini. Nami niende nichukulie pengo ingine baada yako kumaliza hivyo. Na najua kwamba Mungu lazima atatenda jambo.
Ni kweli.
Yes, lazima atatenda, na hata wewe pia utaona mabadiliko. Yeah, na utasikia pia familia wakisema tumeanza kuona matunda, kwa sababu kweli venye umesema ya kwamba ulitoka sehemu nyingine na wewe ukatoka sehemu nyingine, hatukuwa tukijua ya kwamba Mungu atatukutanisha na akuje alete jambo kama hili.
Tumeanza kuona mabadiliko.
So cha muhimu ni kuiwekea maanani, kuanza kufikiria kwamba Mungu alituita ni kwa nini. Mbona Mungu akatumana kutoka kwenu? Mbona Mungu akanituma kutoka Rift Valley? Kumbe alikuwa na sababu akitutuma. Yeah.
Alikuwa na sababu.
Alikuwa na sababu akitutuma. Yes. Kwa hivyo tuchukue moja kwa moja, tuombee hayo majukumu ili tunapokuwa tukiendelea, hata isikuange ati unaongojea upigiwe simu wakati umefika wa kwenda maombi. Wewe mwenyewe unasikia tu roho inakuambia na ninafaa mahali fulani, ninafaa kuwa hapo.
Niwe mahali fulani. Ni kweli.
Hivyo ndivyo tunahitajika, kwa sababu ukiwa na moyo wa jambo, kwa uhakika wewe hautaona ugumu. Na Mungu anataka watu kama hao. Juu naye hajai kufa moyo juu yetu.
Ni kweli.
Hata tukiwa wabaya, neema yake inatufuatilia. Hata kama tuko wapi, neema yake bado inatufuatilia.
Ni kweli.
Sasa inabidi na sisi tuwe hivyo hivyo. Kwanza mtenda kazi anafaa awe na bidii sana sana sana, anafaa awe na bidii.
Sana.
Kwa hivyo kama jinsi ambavyo umesoma neno la Mungu katika kitabu cha Mitume 2, jinsi ambavyo ushirikiano wa mitume ulivyokuwa, tunaangalia kwamba jinsi ambavyo walivyokuwa wamepokea Roho Mtakatifu, na ikawa basi walinena, kwa kunena kwao kukapatikana kumbe mtu mwingine amenena kwa lugha tofauti, wewe ukasikia kwa lugha yako.
Yeah.
Ya hivyo ndivyo hata sasa bado Mungu ataendelea kutupa lugha tofauti na atupe umoja ambao utachangia ya kwamba wakati ambapo tutamuita kwa kweli yeye, basi tukitumia mali zetu, tukitumia mioyo yetu ambayo ndio sadaka ya kwanza, yeye naye ataachilia vipawa kama hizo ambazo alipeana za lugha mpya, na yetu Mungu atatupatia ikiwa basi ni ya upenyo na kukubalika. Hiyo ndio lugha mpya ambayo tunaongojea Mungu akuje atutendee katika ushirika ambao tunaenda kuanzia, tukijua ya kwamba huko mbele lazima utakuwa na mazao makubwa. Ya, lazima utakuwa na mazao makubwa.
Kweli kabisa.
Yes. Kwa hivyo ni vizuri tuende moja kwa moja mbele za Bwana.
Mbele za Bwana. Ni kweli.
Yes.
Na acha tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Yehova, wewe ni Mungu mkuu.
Yes. Yes.
Jioni ya leo tumekusanyika mahali hapa Baba kusema asante kwa wakati huu ambao umetupa.
Yes. Amen.
Yes.
Asante kwa uzima ambao umetupa.
Amen.
Asante kwa kutuunganisha pamoja Jehova, jinsi maandiko yako imeandika na kusema, ikiwa wawili au watatu watakutana pamoja kwa jina la Bwana, uwepo wako utakuwa katikati yao.
Yes. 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 Amen.
Tunakuomba jioni ya leo Baba, uwepo wako uwe mahali hapa.
Amen.
Ndiposa nateua mahali hapa kuwa madhabahu makubwa yako Jehova, ili Baba tunapogotika hapa na kulitia jina lako Bwana, uwepo wako ukawe katikati yetu.
Amen. Yes.
Jehova, sisi sio wema sana, hakuna chochote ambacho tumetenda tunaweza jivunia mbele yako.
Yes. Amen.
Tumetembea kwa uovu, matamshi yetu yamekuwa machafu, mioyo yetu Bwana imekuwa miovu, matendo yetu Baba haijakufurahisha wewe.
Yes. Jesus. My God. Haijakufurahisha.
Ndiposa jioni ya leo Baba tunataka kwanza kabisa kuleta toba zetu mbele zako.
Amen.
Tunatubu kwa yote maovu ambayo tumetenda kwa kujua na kutojua.
Bwana tusamehe Kristo.
Baba, tusamee jioni ya leo, turehemu Bwana, turehemu Jehova.
Turehemu. Yes.
Tumehitaji rehema zako, tumehitaji msamaha wako, tumehitaji Bwana ukatukumbuke na msamaha wako, ukatakase mioyo yetu jioni ya leo, ukatusafishe Bwana kwa damu takatifu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Jesus. Amen.
Tutakase jioni ya leo Bwana, tusafishe jioni ya leo Bwana, tutengeneze Bwana tuwe viumbe ambavyo vitakufurahisha wewe Baba Jehova.
Amen. Yes. Amen.
Bila kutusaidia, bila kutuokoa, bila kututakasa Bwana, hatuwezi kubalika mbele zako Baba.
Hatuwezi.
Tunahitaji utakaso wako, tunahitaji usafisho wako.
Amen. Yes.
Tusafishe jioni ya leo Bwana kwa damu ya Yesu Kristo.
Tusafishe.
Tunaitia damu takatifu ya Yesu Kristo, damu iliyo zaidi ya damu ya wanyama, damu iliyo zaidi ya damu ya Abeli, damu takatifu iliyotiririka pale Kalvari.
Amen. Yes. Amen.
Ni kwa sababu ya madhambi za binadamu Baba.
Yes. Amen.
Hatukustahili Bwana, hatukustahili Jehova.
Hatukustahili.
Sisi kama mataifa Bwana, hata hatukuwa na nafasi mbele zako Jehova.
Jesus. Amen.
Ni kwa upendo wako Bwana ulitupa nafasi mbele zako Baba.
Amen. Yes.
Tumekuja jioni ya leo, tunaliitia jina lako, tunakuomba Bwana ukatusaidie Jehova.
Amen. Amen. Yes.
Tumekutana mahali hapa na sababu Baba kwamba Jehova, tunapoanza tuanze na wewe, tunaanza kama ushirika Bwana, kwamba tunaposhiriki pamoja, jinsi maandiko yametuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2 kuanzia mstari wa 42 kwamba walikutana pamoja wakijiachilia kwa neno lako, wakishiriki pamoja, wakitenda pamoja.
Amen. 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 Yes. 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 Amen. Yes. Yes.
Jehova, tunakuomba kwamba ushirika wetu huu tunapouanza, uwepo wako ukawe katikati yetu, ukatuelekeze Bwana, ukatupe kibali Bwana, katika jina la Yesu Kristo, ukatupe upenyo Bwana Baba, tutakapotembea na kunena neno lako kwa mataifa, kwa watu wako Baba, ukalete walio wako, ukawaokoe Jehova, ukawaondoe kwa dunia ya giza, ukawaondoe kwa dunia ya dhambi, ukawaondoe kwa ulevi, ukawaondoe kwa usharati, ukawaondoe kwa wizi, kwa ukora na ujanja, na kuwaleta kwa Kristo, ili wakakutumikie, ili wakakupende, ili wakatende mapenzi yako Bwana.
Amen. Amen. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Yes. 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 Hallelujah. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Na Jehova, kwamba ukapanue mipaka yetu, maana wewe unaweza Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Tunahitaji kuona ukitenda Bwana.
Amen.
Sisi hatuna uwezo Bwana.
Tuna uwezo.
Tungekuwa na uwezo hatungekuja mbele zako, tungeenda moja kwa moja na kutenda, lakini hatuna uwezo Bwana.
Yes. Yes. Tuna uwezo.
Lakini kwa sababu ya neno lako ambalo ni neno imara, ambalo ni neno halibadiliki Jehova, kwa sababu wewe ni Alfa na Omega, Mungu usiyebadilika.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Baba, tunajua kwako kwamba unapoitwa wewe huitika, unapoombwa wewe hupeana.
Amen. Yes. Amen.
Ndiposa jioni ya leo Baba tumekuja mbele zako, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea miguuni pako Bwana, tunanyenyekea Bwana tukikuomba Baba kwamba leta watu Bwana, leta watu Jehova, leta wako walio wako Bwana.
Yes. Hallelujah. Tunanyenyekea. Yes. Yes. Amen. Leta Bwana. Yes.
Najua wewe ndio unao mamlaka ya kuteua, ya kuchagua, ya kuleta, ya kutafuta.
Amen. Amen.
Baba, wewe una uwezo wa kurekebisha yasiyowezekana kwa binadamu.
Yes. Amen. Yes.
Uliwaokoa waliokuwa waovu zaidi Baba, waliokuwa watoza ushuru uliwaokoa, waliokuwa wezi uliwaokoa, waliokuwa wakora Baba umewaokoa, walevi Baba unaweza uwezo wa kuwaokoa Baba.
Yes. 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 Amen. Yes.
Tenda Bwana, tunakuomba Bwana, tutakapokanyaga nje pale na kunena neno lako Baba, likawe neno lako la kweli, ukatulishe sisi kwanza kwa neno lako, ukatakase mioyo yetu ikawe misafi, ukatutakase Baba, tukakupendeze wewe, ili tunapoenda pale nje.
Tenda. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Yes.
Mwanga wako ukaonekane.
Amen.
Maana Baba umesema kwamba sisi ndio taa ya ulimwengu.
Yes. Amen.
Baba, sisi ndio chumvi ya ulimwengu.
Amen.
Tunapoenda pale nje Bwana, tukasababishe Baba watu wengi kukupenda wewe.
Yes. Amen. Amen.
Matendo yetu, maisha yetu, jinsi tunavyotembea, jinsi tunavyoongea, jinsi tunavyoishi ikasababisha wengi kukupenda wewe.
Amen. Amen.
Wakasema kwamba natamani kuishi jinsi ya vile wanavyoishi, natamani kutembea jinsi wanavyotembea, kwa sababu umetenda jambo kwa maisha yetu, kwa sababu umetuokoa Bwana.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Ni asante kwa wokovu Bwana, asante kwa kutupenda na kutuchagua Bwana katikati ya wengi.
Asante Bwana. Yes. Yes.
Hatukuwa na chochote cha kujivunia, hakukuwa na chochote ambacho Baba tungelinganishwa na wengine, lakini Baba ni upendo wako tu umetuchagua, ni upendo wako tu umetuleta na hata kutuunganisha.
Yes. Amen. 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 Yes.
Tunapoanza Bwana, tunaanza kama kitu kimoja, kwamba Baba tukiwa hivi tunaanza kwa sababu ya uwepo wako.
Yes. Yes. Amen.
Uwepo wako ukadumu katikati yetu Baba.
Yes.
Tunapoongea tuongee lugha moja, tunapoongea Bwana tuongee neno lako, tunapotembea Bwana tutembee neno lako, tunapofanya tufanye uwepo wako, mapenzi yako Bwana.
Yes. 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 Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya familia zetu Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Baba, nao pia na wakabidhi mikononi mwako mahali popote walipo Jehova.
Yes.
Baba, watendee jioni ya leo, waokoe jioni ya leo, watakase jioni ya leo, wasamehe kwa maovu yao Bwana.
Amen. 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 Yes.
Sijui ni nini wametenda ambalo halikufurahishi, lakini Baba najua wewe ni Mungu wa msamaha.
My God. Amen.
Unaweza rekebisha, unaweza okoa, unaweza tengeneza Bwana kilichoharibika.
Yes. Yes. Yes.
Oh Jehova Mungu mkuu, tengeneza familia zetu, waokoe Bwana, kutana nao kwa mahitaji yao, watengeneze Bwana, wakupendeze wewe, wakutumikie Bwana.
Yes. Yes. Waokoe Bwana. Kutana nao. Yes. Amen. Yes.
Watakaposikia neno la Bwana wakalifuate, wakalipende, wakalikumbatie na wakaishi kulingana na neno lako Bwana, maana wewe tu ndiwe Mungu.
Yes. Amen. Yes. Yes. Jina la Yesu. Wewe ndiwe Mungu.
Jehova Mungu mkuu, umeahidi mabaraka teletele kwa watakatifu.
Yes. Umeahidi.
Jehova, wacha matunda hayo yakamiminika maishani mwetu.
Amen.
Wacha Bwana mpendo yote mazuri ambayo umeahidi Bwana yakamiminike maishani mwetu.
Yes. Yes.
O Jehova Mungu mkuu, hatutaishi kwa aibu, maana wewe ni Mungu wetu.
Yes. Hatutaishi kwa aibu.
Hatutaishi kwa aibu, maana wewe ni Mungu wetu.
Yes.
Hatutakosa, maana wewe ni mtwalizi wetu.
Hallelujah.
Hatutahangaika, maana wewe ni Mungu wetu.
Amen.
O Jehova Mungu mkuu, utatupitisha katika kila jambo ambalo litakuja mbele yetu.
Yes. Yes.
Asante, maana wewe ni mwaminifu.
Asante.
Ahadi zako ni za milele.
Ya milele Bwana.
Jehova, haubadiliki kamwe.
Badiliki.
Wewe ni wa ajabu, wewe ni mtakatifu, Alfa na Omega, Simba wa kabila la Yuda.
Amen. Amen.
Baba, ni wewe tu ambaye unaweza.
Yes.
O Jehova, tumekuita wewe, tumekuitia wewe jina lako Bwana, tunaliitia jina lako jioni ya leo.
Amen. Nakuita wewe. Yes. Amen.
Tumekutegemea wewe tu Bwana, tumekuhitaji wewe mioyoni mwetu Baba.
Yes. Amen.
Okoa mioyo yetu Bwana, okoa mioyo yetu Bwana, tuokoe jioni ya leo Bwana, tutakase jioni ya leo Baba, tutengeneze Bwana, tutengeneze Jehova, tutengeneze Mungu mkuu.
Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Baba, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu Jehova, tawala mahitaji yetu Bwana.
Tawala Bwana. Tawala Kristo. Amen.
Sisi ni vijana wadogo Bwana, ambapo bila wewe hatuwezi.
Yes. Hatuwezi.
Bila wewe Baba sisi si kitu. Baba, usipotuzingira kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, hatuwezi Jehova, hatuwezi Bwana, hatuwezi Baba.
Amen. Yes. Hatuwezi. Amen. Hatuwezi.
Tusaidie Jehova, tutakase Bwana, tuokoe Bwana, tuinue Bwana kwa viwango vingine.
Tusaidie Bwana. Amen. Yes. Yes.
Wacha Baba watakapotuona pale nje waone uwepo wako, waone ushindi wako Jehova Baba.
Amen.
Neno ambalo umeweka moyoni mwetu wacha likadumu na kusaidia wengi Bwana.
Yes. Yes. Amen.
Tutakutana na wengi wakiwa na shida mbalimbali.
Yes.
Jehova, hatuna uwezo wa kuwasaidia, bali tutakapoitia jina lako Baba na ukawatendee.
Yes. Yes.
Tutakapoitia jina lako Baba na ukawaponye.
Amen.
Tutakapoitia jina lako Baba na ukawakomboe, maana una uwezo Bwana.
Yes. Yes.
Tutumie tu kama vyombo, tutumie tu kama vyombo Bwana, na ukuu wako ukaonekane.
Amen. Amen. Yes.
Asante ni kwa kila jambo Baba, maana hata tunapozidi kuomba, wacha ukazidi kuwa nasi na kutusaidia na Roho Mtakatifu ili akatuelekeze katika maombi yetu, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana nimeomba na hata kuamini, amen.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Mungu ishie juu mbinguni, Bwana nanyenyekea chini mwako, wewe uinuliwe Kristo.
Yes. Yes.
Tazama tumekusanyika jioni ya leo mtakatifu, tukiwa Mungu tumekuja kutafuta uso wako Kristo.
Mm. Asante.
Tazama Bwana, watumishi Bwana ambao waliokuenda wakati mmoja jioni kwenda kuangalia jinsi ambavyo Kristo huwa anaishi.
Mm. Mm.
Na Bwana wakati ambapo aliwaona alijionesha na akawaeleza yeye ni nani. Tumekuja mbele zako Baba, tukikuja Mungu tukihitaji utueleze wewe ni nani.
Ndiyo Bwana.
Tuomba Kristo Yesu ukatupa kibali mtakatifu. Mungu ulitutoa sehemu mbalimbali Jehova Mungu, na ukatukutanisha kwa sababu ya neno lako.
Ndiyo Bwana.
Twaliheshimu jina lako Mungu na jina lako litukuke zaidi ewe Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tazama Bwana wa majeshi, mahali ambapo Bwana Mungu tumesimama Bwana, wewe unatutazama pamoja na malaika wako Jehova.
Oh Bwana.
Twaomba Kristo Yesu neno lako Mungu likajidhihirisha jioni ya leo Jehova, ukaonekana katika maisha yetu Bwana.
Asante. Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, tazama Jehova. Mungu tunaomba anga hii ambayo inatuzunguka Baba, ambayo inayezunguka Mount Kenya Kristo, ambayo inazunguka nchi ya Kenya Bwana wa majeshi, ikatii neno lako Bwana, ikatii sauti yako Jehova.
Bwana. Ndiyo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ishie juu mbinguni.
Ndiyo Bwana.
Bwana, yale ambayo Mungu unahitaji Mungu kutenda, ninakuomba isizuiwe na kitu chochote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, ikiwa kuna anga ambayo inaweza inuka, Mungu ninaiangusha kwa jina la Yesu.
Oh Jehova, nakuja kinyume na
Ikiwa kuna sauti ambayo Mungu hupinga neno lako Bwana, ninailaani katika jina la Yesu.
tunaipinga katika jina la Yesu.
Kama kuna mashida ambayo Mungu inayefunga watu wako wasijue neno lako Bwana, Baba, ninakatakata hiyo minyororo jioni ya leo.
Tunaiweka chini katika jina la Yesu Kristo. Tunaivunja vunja jioni ya leo.
Mungu ishie juu mbinguni, nashika hii anga ambayo inayezunguka Kiambu Bwana.
Tunaiangamiza ni kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, naomba ukaitawala, naomba ikatutii sasa Bwana, naomba ikaanza kunena ukuu wako Jehova, anza kujidhihirisha Bwana wa majeshi.
Tawala Bwana. Tii sasa hii. Oh yes. Nyamazisha kila pepo, kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ishie juu mbinguni, kila anga ambayo inaweza tuuliza maswali, kila anga ambayo inaweza pingana nasi Baba, ninakatakata hizo sauti kwa jina la Yesu.
Oh yes. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunaivunja vunja na kuweka chini katika jina la Yesu Kristo.
Na laani mipango ambayo haitokani na wewe Bwana.
Tunainyamazisha sasa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mkuu ambaye wewe ni mweza yote.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tazama, wewe ndio ulipeana Mungu kibali Kristo Baba, na ukafunza Bwana watoto wako ambao ni wanafunzi 12 mlimani, Mungu wangu, na ukawatuma ulimwenguni mote, na yule ambaye atakayeamini Bwana wa majeshi, Bwana akapokea wokovu Kristo Mungu, na hata pia akabatizwa.
Oh yes. Ndiyo Bwana. Yes. Akapokee wokovu. Ndiyo Bwana. Yes.
Mungu ishie juu mbinguni. Mungu tazama tulipokuwa Baba tunakula kiapo kwa sababu yako Bwana.
Yes.
Mungu usikubali Bwana tukakuaibisha Kristo, mbali Bwana wa majeshi tukatenda kama jinsi ambavyo wewe wahitaji.
Tusiaibike Bwana. Oh yes.
Twaomba Mungu ishie juu mbinguni.
Tusaidie Jehova.
Kuna wale ambao wanaotuzunguka Bwana, kuna mashahidi ambao wanaotuzunguka Kristo.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Jehova.
Twaomba Mungu wa rehema, ukuu wako ukaonekana jioni ya leo, kibali chako kikaonekana jioni ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova, kikaonekane.
Twaomba tukakuona ukitutawala, twaomba tukakuona ukiokoa, twaomba tukakuona ukiwachilia kanisa, twaomba tukakuona ukiwachilia madhabahu, twaomba Bwana tukikuona Kristo unapokuwa ukiponya Mungu wa rehema.
Tenda Bwana. Oh Jehova, tukoa Bwana. Achilia Bwana. Achilia Jehova. Oh Bwana. Oh Bwana, ukatuponye.
Tazama Kristo Yesu, kuna Mungu Jehova Jire.
Anza na kutuponya sisi Bwana, na kisha ukaponye watu wako.
Mioyo yetu Bwana inahitaji operation yako Bwana, mioyo yetu inahitaji service yako Kristo, maisha yetu inahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji kufinyangwa kupitia neno lako Bwana.
Oh Jehova, asante. Oh tenda sasa, anza kututengeneza Bwana, anza kututengeneza Jehova, anza kutubadilisha Bwana, anza kutuokoa Bwana, anza kutufinyanga na kututengeneza upya katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Anza kuoneshana nguvu zako Jehova. Mungu ishie juu mbinguni, tazama twazungukwa Jehova, hata na majirani Bwana, na ni mioyo ambao Kristo Bwana, wewe Mwokozi wetu uliumba kwa mikono yako Jehova.
Unawakabidhi mikononi mwako Bwana majirani wetu wote Bwana, ukawakumbuke jioni ya leo, ukawakumbuke Bwana, ukawakumbuke Jehova, ukawaponye Bwana, ukawasaidie Bwana, ukawaokoe Bwana, ukawatwalie Bwana, ukawainue Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Na achilia Roho wako akatawala Bwana, na achilia Roho wako akazunguka Bwana, akiweka alama kwenye maisha yao, akiweka alama kwenye mioyo yao Bwana.
Baba, wacha wakajue kwamba wewe ni Mungu uishie, maana wewe tu ndio unaweza.
Mungu ishie juu mbinguni, anza kujidhihirisha Jehova, wale wote wote Bwana ambao Kristo umeandaa kwa sababu ya hii kazi Jehova, na waitishia nguvu mpya Bwana, na waitishia utukufu wako Kristo.
Anza jioni ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tenda jioni ya leo, tenda maishani mwao, tenda Bwana, tenda Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jehova Mungu mkuu, wewe tu unaweza.
Tazama Bwana wa majeshi, kuna mama mmoja wakati mmoja Jehova aliniambia tunapokuwa tukiomba Bwana tumkumbuke katika maombi
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo Bwana. Oh Jehova, mkumbuke.
Maana unamjua Bwana.
Kristo, ninakuita Bwana wa majeshi, wewe uliyemkumbuka Hezekia Bwana, ukamkumbuka jioni ya leo Kristo, ukamtembelea Jehova, kutembea na mkongojo Baba, ninakemea hiyo roho Kristo, katika jina la Yesu.
Mkumbuke na familia yake Bwana, mkumbuke na afya yake Bwana, mkumbuke na watoto wake Bwana, mkumbuke na mahitaji yake Bwana. Oh Jehova, ukamwokoe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uponyaji juu yake, ninanena uponyaji juu yake, ninanena uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, huwa tunaweza jaribu Bwana na tukaona kama tumekosa tumaini, lakini wewe ndio tumaini letu Bwana.
Oh Bwana, tenda jioni ya leo, utendee Bwana, wacha ukawe ushuhuda mkubwa, wacha ikawe ushuhuda mkubwa katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuomba ukamkumbuka jioni ya leo Bwana, ukamponya miguu yake Bwana, ukamponya maisha yake Kristo.
Wewe ndiwe Mungu Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu.
Wewe ni mweza yote Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu Jehova, wewe uliyenizuia nisife Bwana, ninakuita kwa sababu ya hao ambao wanaougua kwenye maisha yao Baba, ukaachilia uponyaji Bwana, ukaachilia utukufu wako Jehova, ukawachilia mkono wa neema.
Jina lako ni Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu. Baba, unaweza ponya e Bwana. Baba, tawala, tawala Jehova, tenda Bwana. Kumbuka walio wagonjwa Bwana, wakumbuke jioni ya leo Bwana, wakumbuke na uponyaji Bwana. Oh Bwana, ukawatendee katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yoyote ambaye Bwana atakayeguswa na upepo wa haya maombi Kristo akawa ameponya kwa jina la Yesu.
Na tunalaani pepo ya magonjwa, tunalaani pepo la magonjwa, tunalaani pepo la magonjwa limeshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yule ambaye atapokea upepo wa haya maombi akawa wa kubadilishiwa maisha. Bwana, achilia nguvu mpya Jehova.
Natangaza damu ya Yesu Kristo juu ya watu wako wote walio wagonjwa Bwana.
Bwana, achilia uwepo wako Bwana, ukatawala Kristo Yesu.
Natangaza damu ya Yesu Kristo, damu ya utakaso, damu ya uponyaji.
Tunakuhitaji Jehova Jire, tunakuongoja wewe mtakatifu, na ili ukajidhihirisha Bwana wa majeshi, wewe Bwana wa mabwana.
Baba, tenda jioni ya leo. Asante Bwana, asante, tunakungojea Bwana, tunakusubiria wewe tu Bwana. Oh, asante Bwana, unatenda Bwana.
Tazama huyu rafiki Jehova, wakati ambapo tulivyosemezana Jehova, Bwana hakupingana Jehova, bali ametii neno lako Kristo.
Oh yes, ndiyo Bwana. Oh, asante Bwana. Oh, asante Jehova,
Mungu ishie juu mbinguni, tazama na familia ambayo ameiwacha kwao.
asante kwa muunganisho huu Bwana, wako pale nyumbani Baba, ukawakumbuke, ukawakumbuke Bwana katika lishe yao, ukawakumbuke na lishe Bwana, ukawatwalie, ukawatwalie Bwana, ukawaitane nao katika mahitaji yao Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, tazama wanahitaji chakula na cha kunywa. Mungu ishie juu mbinguni, ninakuita jioni ya leo Jehova. Mungu ukawakumbuka Bwana, ukawapa kitu cha kula Bwana, ukawapa Bwana kitu cha kunywa, ukawavalisha Jehova, wape vazi la utakatifu Bwana.
Baba, mimi siwezi kukamilisha mahitaji yao, lakini Baba, ukisimama na wao Bwana, utawatendea, utawalisha, ukawafunika na damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nawaitishia amani Bwana, nawaitishia maelewano Kristo, nawaitishia baraka Jehova, nawaitishia Bwana uwiano mwema, nawaitishia kibali Bwana wa majeshi.
Amani yako ya kipekee Bwana. Baba, umesema katika maandiko yako kwamba amani yako unatuachia, amani iliyo zaidi ya kuelewa kwa ulimwengu. Amani hiyo naiita Bwana, wacha ikadumu Bwana, wacha ikadumu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Achilia Bwana wa majeshi nguvu mpya Jehova, akiwa kwenye nchi ya ugenini Jehova, ninamwombea umfungulie mipaka ya baraka Jehova, kile ambacho alikuja kutafuta Bwana, naamurisha hizo nguvu Kristo ambazo ni za baraka zikamshukia Bwana.
O Jehova Bwana, Baba, fungua mipaka e Bwana, fungua Bwana hata jioni ya leo Baba, tenda Jehova. O Baba, katika jina la Yesu Kristo, na ukanikumbuke Bwana, ukakumbuke Bwana, ukapanue mipaka yangu, ukapanue mapako yangu, ukatende Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ukafungulia njia Bwana, ukamfungulia Jehova Jire, Mungu upenyo katika maisha yake, kile ambacho anatafuta Bwana, siku moja umfanye kuwa mheshimiwa, siku moja umfanye kuwa Bwana wa majeshi, ya kwamba wewe umemtendea Jehova, na ushuhuda wake ukaokoa wengi, ushuhuda wake ukafanya wengi waponywe, ufanye ushuhuda wake Kristo Mungu ukafanya wengi wajue ya kwamba wewe uko Bwana wa majeshi.
O Jehova, unastahili, wewe una uwezo Bwana. O ndiyo Bwana, ndiyo Jehova. Asante maana wewe Bwana, neno lako ni imara. Asante Yesu. Ndiyo Jehova, ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, unavunja vunja kila ngome ambazo zinazosimama kinyume ya matendo yako, kinyume ya matakwa yako, kinyume ya mahitaji yangu, katika jina la Yesu Kristo navunja vunja kila ngome, kila mipango ya muovu shetani ya kuzuia ufanisi wangu, ya kuzuia kuona ukuu wako Baba, katika jina la Yesu Kristo nakataa sasa, naita tu Bwana, neno lako likadumu moyoni mwangu, uwepo wako ukadumu nami, baraka zako zikaende nami, kibali chako kikaende nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ikiwa kuna jambo lolote ambalo linamfunga Bwana, ninakuomba ukamfungua Jehova, nakuomba umfungue Kristo Yesu. Ikiwa ni hali ya kukosa fedha, naomba Bwana ukamfungua katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwenye kibali Bwana. Mungu, achilia nguvu zako Jehova kwa sababu yake Bwana. Achilia Bwana utukufu wako Mungu wa rehema kwa sababu yake Kristo.
Asante Bwana, asante Yesu.
Mungu ishie juu mbinguni.
Thank you Lord.
Tazama Bwana wazazi wangu pahali popote walipo.
Oh Father, we surrender them into your able hand.
Mungu ishie juu mbinguni.
Oh Jehovah God, you know them, Lord.
Huenda saa zingine kuna kuwa na ugumu wa maisha Jehova, lakini Mungu ninakuja jioni ya leo Kristo Yesu, nikikuomba Jehova Jire, nguvu ambaye itakayetoka kwenye haya madhabahu ikawainua kiwango kingine, Ikawasaidia Kristo Yesu.
You know them, Jehovah. You know their needs. You know them, mighty Father. Today I surrender them into their able hand. Lord, you may help them. You may strengthen them in their needs, Father. You may meet them at their desires, oh Father. You may lift them Oh Father, and uplift them, Jehovah. You may strengthen them, Father.
Pesa ambayo wanahitaji Bwana Mungu, naiamrisha kwa jina la Yesu.
Look, oh my Father, into their health, Lord. Health, strengthen their health, strengthen their health, strengthen their lives, strengthen them, mighty Father.
Bwana wa majeshi, baraka hata kama ni ya nyumba, hata kama ni ya kusomesha watoto, amrisha baraka yako juu yao, wape maelewano Kristo, wape amani yao Jehova, waachilia baraka Bwana, ile mambo ambayo imewafunga Jehova.
Give them, mighty Father. Meet them at the point of their needs, oh my Father. Oh Lord, you are the Lord our provider. You may provide to them. You may provide to them. You may provide to them. You may go with them, Lord, in every way, my Father, that they may see your power, your glory, your provision, your mighty doings, oh my Father, in the mighty name of Jesus Christ.
Bwana uishie juu mbinguni, na kuomba ukawafungua Jehova, na kuomba Bwana ukawafungua, na kuomba ukawatenda wema katika jina lako takatifu.
Tonight, give them peace, abundant peace. Almighty Father, give them peace that surpasses the understanding of man. Mighty Lord, you can do it, oh Father. You can do it, Lord. You can do it, mighty Father.
Yule ambaye ni mgonjwa, naomba Baba ukamponya.
You can do it in the mighty name of Jesus Christ.
Yule ambaye anapitia shida yoyote, ifanye kuwa shangwe na vigelegele katika maisha yao mtakatifu.
Almighty Father, strengthen, oh Father, the parents to John. Strengthen them, Lord. Strengthen the entire family. Remember the entire family. Remember the entire family.
Wafunike na damu yako takatifu, ili Bwana wapate nguvu.
Remember them, Lord. I may not know them, but Lord, you know them. You know them, Father. I cover them tonight with the mighty blood of Jesus Christ.
Chochote ambacho watahitaji Baba, ninakuomba mtakatifu ukawaachilia Kristo Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ. Lord, you are God, mighty Father. I wait upon you to hear the testimonies that you have done to them, to hear the testimonies that you have uplifted them, to hear the testimonies that, Father, you have changed somebody's life.
Tazama mtakatifu, kuna shetani ambaye huja na kuleta jambo ambalo linaitwa Kristo death spiritual mtakatifu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Nakataa mambo ya death spiritual katika maisha yao.
Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord.
Mungu achilie nguvu zako Bwana.
In the mighty name of Jesus Christ.
Mungu asaidie Jehova maroho chafu ambaye huenda inawafuata nyuma na kuwaletea confusion.
Katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana. Oh yes.
Bwana, ninawafunguisha Kristo wakaishi na uhuru wako Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, tazama mtakatifu Jehova, tuko katika nchi Bwana ambaye imebeba mioyo ya watoto wako Bwana.
Mungu mtakatifu. Ndiyo Bwana. Oh, nchi ya ugeni Bwana. Ndio watu wengi wako mahali hapa Bwana, wanakuhitaji tu wewe Bwana, wanahitaji uwepo wako, wanahitaji uzima wako, wanahitaji wokovu wako.
Ninakuita jioni ya leo Kristo. Mungu ukaachilia ishara na miujiza Kristo. Mungu ukakumbuka nchi yetu ya Kenya Bwana, ukakumbuka nchi Jehova.
Baba, kumbuka nchi hii. Baba, kumbuka nchi hii. Ondoa roho wa siasa chafu, ondoa roho ya kupigana, ondoa roho ya kumwaga damu, ondoa roho chafu ya kumwaga damu, ondoa Bwana.
Mungu Jehova Jire, mambo ambayo haiendi vizuri, mambo ambayo yanaleta Bwana aibu, ninakuomba ukatuondolea katika jina lako takatifu.
Imarisha serikali ambayo umetupa Bwana, maana uongozi hutoka kwako Baba.
Tazama Bwana wa majeshi, kuna ugumu ambaye Jehova unaotembea wa uchumi, na kuomba ukaingilia kati Bwana.
Imarisha serikali ambayo umetupa, uimarisha viongozi ambao umetupa Baba, watie nguvu, wasaidie Jehova, na uimarishe uchumi wa nchi hii Bwana, ukakumbuke maisha ya watu wako Bwana, ukainue uchumi wetu Bwana, ukaondoe siasa chafu, ukaondoe roho za vita Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakuomba ukatusaidia Jehova, siasa ambazo zinaweza leta vita, na kuomba Bwana ukatuondolea na ukalete siasa ya amani katika jina lako takatifu.
Asante maana Baba unaipenda nchi hii Baba, katika nchi hii Baba umetenda miujiza mingi, umetenda matendo yako makuu, umetenda mambo ya ajabu Baba, nakushukuru na kutukuza na kuabudu na liinua jina lako.
Anga hii ambayo inazunguka nchi yetu twaishika mateka sasa Jehova, tukiomba itii neno lako katika jina lako takatifu. Anza kujionesha na Mungu wa rehema, anza kujidhihirisha Mungu wa rehema katika jina lako takatifu.
O Jehova, wacha ukuu wako ukaimarike, ukaonekane. O Jehova, wacha ikajulikane kwamba umeichagua nchi hii, umeipenda nchi hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ishie juu mbinguni, tazama kuna watu ambaye wako na biashara, naomba Bwana hawatawafunga katika jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Mungu mkuu. O Jehova, na wakabidhi mikononi mwako Baba, utaimarisha biashara za watu wako, utaimarisha Bwana, utaziimarisha Bwana, zikaimarishe Bwana.
Imarisha hizo biashara zao Bwana. Wale ambao wanafikiria kuanza Jehova, na waombea Mungu wasaidie.
Oh, hata wale ambao wanahitaji kuanza Bwana, watwalie, wasaidie Bwana, watie nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana uishie juu mbinguni. Wale wana baraka ambaye ni ya huduma Baba, ninaifunika kwa damu ya Yesu.
Oh Jehova Baba, huduma yako na ikaendelee, neno lako na likaendelee Baba, injili yako na ikasambae katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Haitasambaratika kwa sababu ya ugumu wa kimaisha, haitasambaratika kwa sababu ya ugumu wa kimaisha, katika jina lako takatifu.
Oh, asante Bwana.
Achilia nguvu zako Bwana, achilia uwepo wako mtakatifu Bwana, uishie juu mbinguni.
Oh, asante Jehova. Achilia jioni ya leo, achilia Bwana.
Mtumishi wako Jehova Jire, ninamtabiria Jehova Jire, Bwana atakuwa na jina mpya kutoka sasa Bwana, na ataanza kutafutwa Jehova, na atatembea kwao Mungu akiwa na alama mpya Jehova, atatembea kwao Kristo Bwana akiwa kanisa Jehova.
Asante Yesu. Oh, thank you Lord. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo Jehova, wewe ni Mungu wa utakaso, wewe ni Mungu wa utakaso, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu ambao hubadilisha.
Mungu ishie juu mbinguni, na achilia roho wa upenyo katika maisha yake Jehova.
Oh, katika jina la Yesu Kristo, jinsi ulivyogeuza Saulo akawa Paulo, jinsi ulivyobadilisha Bwana jina la Abrahamu, Jinsi ulivyobadilisha Bwana watumishi wako Baba, unaweza tenda jioni ya leo, unaweza tenda Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, mbadilishie jina lake Bwana, Mbadilishie ripoti kwenye maisha yake. Mungu asiishi kama kawaida, maisha ya kuishi kama kawaida nimekataa Kristo Yesu.
Ondoa ukawaida, ondoa mazoea, ondoa ukawaida Bwana, ondoa ukawaida, ondoa mazoea wa neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Maisha ya kujiona kama kawaida ninakataa sasa Kristo. Maisha ya aibu Jehova ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ondoa aibu Bwana, ondoa Bwana kila uovu, ondoa o Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Maisha ya ufukara ninaiondoa kwa jina la Yesu. Maisha ya kudharauliwa Baba ninaikataa.
Baba, wewe ni Mungu mtwalizi wetu, unaweza kutenda Jehova, unaweza tenda Bwana.
Maisha ya unyonge ninaikataa kwa jina la Yesu.
O Jehova Mungu mkuu, wacha ushindi wako, ukuu wako, o Jehova, matendo yako ya ajabu yakadumu ndani mwetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Maisha ya ukosefu Baba ninaikataa katika jina lako takatifu. Tazama na masomo ndani yake Bwana, tazama na elimu ndani mwake Bwana.
Ndio Bwana Jehova, wewe unajua Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaitangazia jioni ya leo, Mungu ishie juu mbinguni, utapeana kazi ambayo inayomfaa.
Bwana, unaweza anza safari mpya Bwana, unaweza anza safari mpya jioni ya leo Bwana, unaweza ondoa kila vizuizi Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Unapeana Bwana wa majeshi kazi ambayo inayomfaa. Mpanulie Bwana maisha yake Jehova, mpanulie njia Jehova, na jina lako litatukuka Jehova.
Baba, wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu Bwana. Oh mighty Father, you are the Lord who remembers your people. My Lord and my God, you are the able God.
Mpanulie Kristo Yesu.
You are the God who never fail, oh Father.
Naomba Bwana usikawie, naomba Bwana usikawie katika jina lako takatifu.
We as men, we may fail. We as men, we fail, oh Father. But you never fail. You never change, oh Lord.
Mungu ishie juu mbinguni, anza kutenda Bwana, anza kutenda Jehova, anza kutenda Jehova, anza kutenda Mungu rehema, anza kujidhihirisha Jehova.
I call upon your name. I need you, Jehovah. I need your favor. I need your blessings. I call upon you, mighty Father. That Lord, you can now start doing a new thing, oh Father. You can start doing a new thing, my Lord, in my life and in your lives, oh Father.
Bwana uishie juu mbinguni, ikiwa anahitaji Jehova kujenga boma lake Mungu, na kuomba ukamkumbuka Jehova.
Lord, you are able, my Father. You are able, Jehovah. You are able, oh my Father. You can meet us at the point of our needs, oh my Father. You can meet us at the point of our needs, my Father.
Hatutakuwa watumwa daima katika jina lako takatifu.
In the mighty name of Jesus Christ, Lord, you can do it.
Achilia nguvu za upenyo, achilia nguvu za utukufu wako Jehova katika jina lako takatifu.
Thank you, mighty Father, because you are doing it. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Almighty Father, you are able.
Tazama Mungu wa rehema alijoini juzi Bwana shule ambaye anatafuta Bwana kujua zaidi, na ili Mungu wangu Jehova aweze kutoka na kunena ukweli.
You are able. You are able. You are able. Oh, Father, I need to know your word, oh my Father. I need to know your word, Lord. I need to know your word, my Father.
Baba, ninamuombea Jehova Jire, umpe kufaulu Jehova, umpe Bwana kusimama vyema, umpe Bwana kufahamu Jehova, Roho wako Mtakatifu Jehova akajioneshana kwenye maisha yake Bwana, akajioneshana kwenye njia Bwana, akajioneshana kwenye maisha yake Kristo.
Feed me with your word. Feed me the word. Feed me with your word. Teach me your word. Teach me your ways, oh Father. The ways of righteousness. Oh my Father, I ask you to lead me into your way of righteousness. The way of righteousness. The way of holiness. The way of holiness. The mighty way, the great way, the way that was written in the book of Isaiah 35.
Mpe kufaulu Jehova.
Almighty Father, the holy way, oh my God.
Nataka kuona akigraduate, nataka kuona akisimama katika jina la Yesu.
Thank you, mighty Father. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. You are a blessing.
Tazama Kristo Yesu, tuko na wanafunzi wengine Bwana, twawaleta mbele zako Jehova.
You are a mighty God. You are an able God. You are a holy God. Oh, my Father, I thank you. I thank you, God, for our teacher, oh Father.
Wengine Bwana wana hali ngumu ambayo wanayopitia, ninakuomba Jehova Jire ukawakumbuka Jehova.
As he teaches us, Father, may you strengthen him. May you help him. May you give him strength, oh Father.
Pesa ambayo wanahitaji Mungu ili kaweza kukamilisha hii kazi Bwana, ninakuombea ukaipeana katika jina lako takatifu Bwana.
That Lord, my Father, you may help us, oh Father, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord.
Roho ambaye ni ya kutoelewa Mungu, ninakuomba uwape kuelewa.
Bwana. Oh, yes.
Roho ya confusion wakati ambapo wanasoma Bwana, ninakuomba ukaiondoa.
Ondoa katika jina la Yesu Kristo. Ondoa Bwana.
Mungu ishie juu mbinguni, Leaders Bible School itapata wanafunzi wengi katika jina lako takatifu.
Mungu mtakatifu. Ndiyo Bwana. Jina kuu la Yesu Kristo.
Kuwapitia hao Mungu wa rehema, wengi wataokolewa kuwapitia katika jina lako takatifu.
Ndiyo Bwana. Wengi wataingia, wengi wataokolewa, wengi watapokea wokovu katika jina la Yesu Kristo.
Twaomba Mungu wa rehema, ingawaje mwanzo wetu ni mdogo, tunajua ya kwamba mwisho wetu Bwana Mungu utakuwa na upana katika jina lako takatifu.
Asante Bwana. Ndiyo Bwana. Wewe hufurahishwa na mwanzo mdogo Bwana. Baba, wewe ni Mungu wa kupanua, utapanua Bwana. Panua Bwana, panua Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Twaomba Mungu wa rehema, kila ukuta ambaye inaweza simama mbele yetu, twaomba Mungu ikaanguka, twaomba Bwana ikaanguka kila mlima ambaye inaweza simama mbele yetu, twaomba Baba ikaondoka ili tupate kupenya Bwana.
O Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunanyamazisha kila ngome, kila mamlaka, kila nguvu za giza tunazinyamazisha sasa, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Ndiyo Bwana.
Huenda kuna giza Bwana ambaye iko kwenye maisha yetu Baba, ninaiondoa katika jina lako takatifu.
Oh yes. Baba, wewe ni Mungu zaidi ya giza, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe unasema kwenye neno lako Bwana, wewe hautambui usiku na mchana, mbali unaona ikiwa sawasawa Kristo, Wakati ambapo sisi tunalala, wewe haulali.
Ndiyo Bwana, hauna usiku na mchana. Baba, wewe mwenyewe ni mwanga. Wewe ni mwanga wa maisha yetu. Wewe ni mwanga wa maisha yetu.
Wewe ni Mungu ambaye unasimama daima Jehova.
Baba, unaweza angaza sasa. Angaza mwanga wako.
Tuomba uondoe giza Bwana, tuomba uondoe confusion Bwana, tuomba uondoe Jehova Jireh jambo lolote ambalo linaweza tuzuia Baba kupenya.
Angaza mwanga wako Bwana. Angaza mwanga wako Jehova. Angaza Bwana maishani mwetu. Angaza Jehova, tufundishe njia yako, tufundishe neno lako, tusaidie Bwana, tujaze na Roho Mtakatifu, tujaze Bwana na Roho wako Mtakatifu.
Mungu wa rehema, Mungu ishiye juu mbinguni, watoto wako wataokoka Bwana Mungu, sababu wewe ni Mungu mwema.
Baba, tunaponena tunene neno lako, tunene uhaki wako, tunene utakatifu wako katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu Jehova. Ninajua ya kwamba Mungu wa rehema, mtumishi wako Jehova Jireh akitembea Homa Bay na Kakamega Jehova, wengi wataokoka Jehova.
Thank you mighty Father. Thank you Jehovah God. You are worthy. You are holy. You are precious.
Mungu ishie juu mbinguni, Rift Valley, Bwana wa majeshi, kote utapenya Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo unaweza tenda Bwana. Jehova, wewe ni Mungu wa ndiyo Bwana, katika kila pembe za nchi hii, katika kila sehemu Bwana, katika kila sehemu Bwana.
Katika nchi yetu Jehova, Bwana utajionyesha Jehova. Atatoka diaspora Bwana akipeleka neno lako Bwana, ataingia ndege Kristo, Mungu akitembeza neno lako.
Baba, miguu yetu itakapokanyaga mahali popote, Baba utakuwa nasi katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ishie juu mbinguni, ninahitaji Bwana ukajionesha Jehova, ninahitaji Bwana ukajidhihirisha Bwana, ninahitaji Kristo Yesu Bwana.
Thank you Lord. Thank you Lord. Jionyeshe Bwana, jidhihirishe. Oh Bwana, unaweza Bwana. Unasema tuliitie jina lako Baba, nasi tutapata wokovu.
Mungu katenda Jehova, tuomba mahali hapa Jehova.
Baba, tumekuita wewe, tunaomba Bwana ukatukumbuke, ukatukumbuke, ukatukumbuke Bwana, tukaone ushindi wako.
Mungu tuone Jehova Jireh, tukuone mahali hapa Bwana, utupe jibu Mungu wa rehema.
Oh Jehova, tunasubiria kutoka kwako Bwana, tunasubiria kutoka kwako Bwana, tunasubiria kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Tuomba usikawie kutujibu, tuomba usikawie Mungu kuongea nasi, tupe hekima Bwana ambaye itatufanya Kristo Yesu tupate Bwana upenyo Jehova, sababu wewe ni Mungu mwema.
Father, remember mercy. Remember mercy, oh Father. Remember mercy upon us, Father. Remember mercy, Almighty Father.
Ukijionesha Mungu wa rehema, tutasimama tu mahali hapa Jehova Baba na kulishukuru jina lako.
Remember mercy upon our lives, my Father. And go with us, Lord. Go with us, Jehovah. Take over in our life.
Ukisimama Mungu wa rehema Baba, tutaliinua jina lako Bwana.
Take over, mighty Father. Take over, Jehovah. Take over, mighty Father.
Vinuliwe Jehova, sababu wewe ni Mungu mwema.
You are the able God, the mighty God, the everlasting God, the holy God.
Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu twashukuru Kristo.
Oh yes.
Tukiendelea Bwana, endelea nasi.
Asante Jehova, wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu usiyepungukiwa, wewe ni Mungu usiyebadilika.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Jina lako ni jina imara, ulikuwepo kuanzia mwanzo na hadi milele Bwana.
Amen.
Hakuna yeyote anayejua mwanzo wako, ajuaye mwisho wako hayupo Bwana.
Yes. Yes.
Wewe ni Mungu ambaye ni mkuu Bwana, umeifanya mbingu na nchi Bwana.
Yes. Yes.
Hakuna yeyote aliyejua mahali uliweka misingi ya dunia hii. Ah, Jehova Bwana, tumekuja mbele zako, tumekuja mbele zako Bwana, tumekuja kulitia jina lako, maana Bwana umesema yeyote aliitia jina lako na atapata wokovu.
Yes. Tumekuja mbele zako Bwana. Yes. Amen. Yes. Amen.
Baba, tukumbuke jioni ya leo, tukumbuke jioni ya leo.
Tukumbuke Bwana. Yes.
Kuna mengi ambayo tunaweza tamani kunena, lakini Bwana tunakuomba tu Roho wako Mtakatifu akatujaze, akatujaze, tujaze na Roho Mtakatifu wa Bwana, tutie nguvu Bwana hata tunapoondoka na kutenda kazi yako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Baba, umetuahidi kwamba tusiwe waoga. Baba, tusiogope chochote, tuwe wajasiri.
Yes. Amen. Yes.
Tunaomba ujasiri wako ukadumu maishani mwetu.
Amen.
Baba, ondoa uoga, ondoa Bwana hofu, ondoa aibu, ondoa kila aina ya lahana za kiukoo na kijamii katika maisha yetu, tunazikataa, tunajitenga na kila lahana katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa. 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 Yes. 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 Tunakataa kwa jina la Yesu.
Bwana, sisi siku ya leo tumesimama kama wateule wako, watakatifu wako, viumbe ambavyo umetengeneza, umefinyanga na kufanya viumbe vipya Baba, maana Baba, yeyote apokeaye wokovu yeye ni kiumbe kipya, ya kale yameenda, tazama mapya yameanza.
Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Yes. Yes.
O Jehova, katika maisha yetu tunatangaza mwanzo mpya katika Kristo.
Amen. Amen. Yes.
Baba, ya kale yameenda, na sasa sisi ni watumishi wako, sisi ni watumishi wako Baba, tunahitaji kukutumikia, tunahitaji uwepo wako.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Enda nasi Bwana, tufundishe neno lako, tutembee katika njia yako kuu, njia ya utakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Tufundishe. Amen. Yes. Amen.
Bwana, kuna mahali tunafanya kazi, tunapoingia mahali pale Bwana, wacha uwepo wako ukawe mahali pale, wacha neno lako likadumu mahali pale.
Yes. Yes. Amen. Jesus.
Nyamazisha kila ngome za kupinga neno lako, nyamazisha kila roho chafu ya kupinga neno lako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tutakaposimama mahali pale na kutangaza neno lako Bwana, mwanga wako, ukuu wako, uponyaji wako na ukadhihirike mahali pale Bwana.
Amen. Yes. Amen.
O Jehova Mungu mkuu, Ponya roho zako mahali pale.
Yes.
Ponya roho zako mahali pale.
Yes.
Ponya walio wako mahali pale.
Amen.
Okoa walio wako mahali pale.
Yes.
O Jehova, panua mipaka ya kampuni hiyo.
Panua.
Samis Bakers naiweka mikononi mwako pamoja na
Yes.